12 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 21. Nitarudia, Luka Mtakatifu, mlango ni wa 12 kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 21. Tusome kwa pamoja. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia, "Mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?" Akamwambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo." Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Mstari wa 21, ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Asante sana Florence kwa kutusomea neno la Mungu kwa njia ambayo inaeleweka na inasikika vizuri sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Kwa jina naitwa Peter Meru. Mimi ni memba katika hili kanisa na Mungu ni mwaminifu maishani mwangu, amenijalia. Nimeoa bibi mmoja anaitwa Joyce na Mungu ametubariki na watoto wawili, Asha na Annette, na yote ni kwa utukufu wake. Bwana asifiwe. Leo tuna habari ama hadithi fupi ambayo tutaisoma, tuichambue na kisha tusome nayo. Lakini kabla ya hayo, ningependa tuombe pamoja. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kama vile kupitia wimbo huu kuwa tukujue zaidi, tunaomba hata asubuhi ya leo tukakujua zaidi kupitia neno lako. Tunakusifu na kuinua na kukuinua kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Ukuu wako haulinganishwi na chochote, na faraja zako Mungu zinapita kipimo. Tunakushukuru kwa kutujalia siku mpya ambapo tumekusanyika hapa asubuhi hii, na tunaomba Bwana ukanena na kila mmoja wetu na utusaidie tuwe wale ambao wanasikia neno na kutenda jinsi lisemalo. Hayo yote ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Karibuni tena kwa hiki kipindi cha kulisikia neno. Na tuko na hadithi fupi sana lakini yenye funzo kuu sana. Hii hadithi ni hadithi ya tajiri mmoja, lakini tajiri ambaye pia alikuwa maskini. Maybe kuna ukanganyifu kiasi, ni tajiri lakini bado ni maskini. Na hii mithali ambayo Bwana Yesu Kristo alipatiana ilianzia wapi? Ndiposa nikaambia dada Florence anzia hapo 13 ili tujue tumeanzia wapi ili Yesu aje atoe hii mithali. Ni mtu mmoja alikuwemo pale, walikuwa Yesu Kristo alikuwa anafunza, lakini yeye ni kama hakuwa kwa ile mafunzo Yesu alikuwa anafanya. Yeye alipata tu nafasi akainua kinywa chake na akamwambia Yesu, mwambie ndugu yangu anigawie nini? Urithi wangu. Ni kama alikuwa mbali sana na yale mafundisho Kristo alikuwa anafanya. Yeye alikuwa anajishughulisha mambo yake. Yeye alikuwa anawaza mambo kumhusu yeye mwenyewe. Akamwambia, muagize ndugu yangu anigawie urithi wangu. Lakini Yesu Akamwambia, nani alinifanya mimi niwe mwamuzi wala mgawi wa mali yenu? Yesu hakukwama pale, akaendelea na akawapatia hii mithali. Kwa ufupi nitaipitia nikisimulia hiyo mithali. Akamwambia kulikuwa na tajiri mmoja. Tajiri mmoja. Ya kwanza tunapata huyu mtu tayari ni tajiri. Na hii hadithi ama hii mithali iko na wahusika wawili tu. Iko na Mungu na iko na tajiri. So tutaielewa kwa haraka sana. Kulikuwa na tajiri mmoja, akaenda pale, akaona mavuno yake imekuwa mingi. Akawaza, akashindwa, hii mavuno yangu nitaiweka wapi? Nitafanya nini? Sina mahali ya kuyaweka, sina mahali hata ya kuongezea, so nitafanya nini? Ikakuwa ni shinda. Na nikipenda tukiendelea tupate kwamba huyu tajiri anatumia ile tunaita kiwakilishi nafsi ama pronoun, ambayo yeye ni ya kujifikiria yeye mwenyewe tu, anajihusisha yeye tu pekee, na ametumia kadhaa hizi viwakilishi nafsi. Ndiposa anasema nitafanya nini? Nitafanya nini? Akajiuliza, tutakuja hapo baadaye, nitafanya nini? Akasema nitazivunja hizi gara zangu, nizijenge upya, ziwe kubwa zaidi, ili nipate mahali ya kuweka mavuno yangu. Na akafanya vile, akazivunja, alisema hivyo na akajiambia, kisha baadaye nitaambia roho yangu itulie, inywe, ile na ifurahi. Hiyo ndivyo alisema. Na hii ni jambo mingi ni jambo ambalo mara mingi kama binadamu tunajipata kwa hili. Unakuwa na mali mingi, ama unakuwa na pesa mingi, ama unakuwa na masomo, unashindwa nitafanya nini? Nitafanya nini na hii pesa yangu? Nitafanya nini na hii nafasi ambazo zimekuja mingi, zimekuja kwangu tu, nitafanya nini nazo na ni mimi tu? Unajigawanyisha masaa, ama unasema wacha niongezee gara zangu, nivuje zile niko nazo, ni kuwe na mahali ya kuyaweka. Huyu tajiri ndivyo alifanya. Na mara mingi wakati tunakosa ama tunafaulu na tunakosa kuona neema na uwezo wa Mungu, sana sana huwa tunajisifu. Sana sana huwa tunamtenga Mungu, tunaanza kuwaza na kufikiria bila kumhusisha Mungu, bila kuhusisha uelekezi wa Mungu. Tunakuwa ni sisi tu ambao tunajifikiria, ni sisi tunaona ni uzoefu wetu umefanya, ni maarifa yetu imefanya, ni connections zetu zimefanya, ama hata ni uadilifu wetu umetuwezesha kupata yale. Alikuwa huyu tajiri. Ilikuwa huyu tajiri. Yeye alijifikiria tu na aliona. Hakuna mahali tunaona akimsifu Bwana kama vile tumefunguliwa na Zaburi 150 ambapo tunaitwa tumsifu Bwana na tumsifu kwa ukuu wake. Yeye hakuna mahali hata moja tunaona akimsifu Bwana. Wapendwa, hili shamba ambalo tunaongelelea la huyu tajiri, hii shamba ni kama alikuwa amekopeshwa. Manake kila kitu kimeumbwa na Mungu na kila kitu kiliumbwa na yeye kupitia yeye na kwa utukufu wake pekee. Lakini huyu tajiri yeye aliona ni shamba langu, mavuno yangu imekuwa mingi, nitafanyaje? Hakuna utukufu. Huyo ni mimi, huyo ni wewe, na huyo ni huyo mwingine ambaye tunaona sana ni masomo yangu, ni bidii yangu, ni werevu wangu. Hapana, yote tumepewa na Mungu. Katika mstari wa 17 hadi 19 tunaona huyu tajiri akiyatumia yale viwakilishi nafsi kadha, karibu sifike 9. Na kama uko na Biblia ya Kiswahili tunamuona akisema kuanzia hapo 17, akaanza kuwaza moyoni mwake Akisema, nataka tuhesabu na nyinyi, nifanyeje? Walikuwa watu wawili ama mmoja? Anawaza kuhusu watu wawili ama mmoja? Nifanyeje? Maana sina. Akiwa peke yake pa kuyaweka akiba mavuno yangu, akasema nitafanya mimi, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyowekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, furahi. Anajifikiria tu. Ni kama hili shamba hakukuwa na wafanyakazi. Ni kama hili shamba hakukuwa na mvua ilinyesha ili yapande. Ni kama kwa hili shamba hakukuwa na wale wanyama anatumia kulima nao hilo shamba. Ni kama huyu tajiri hana familia. Ni yeye, nafsi yake peke yake. Hakuna mtu mwingine anahusisha. Na ni jambo mingi, ni mara mingi sana kama binadamu tunapofaulu tunajipata tumewasahau wengine, tunaona ni sisi tu, tunaona ni bidii yetu. Lakini na labda kwa nini alifikiria hii? Na kwa nini alisema ati roho yangu tulia, nafsi yangu tulia, ule, unywe na ufurahi? Sitaki kusema sana, lakini hata sisi tunajua kuna ile inaitwa yoro. Ati you only live once. Naona kama huyu tajiri alikuwa amevaa hiyo club. You only live once. Yeye aliona sasa ako na kila kitu, ajenge ghala, aipanue, aweke, ale, anywe, afurahi. Lakini mbona hakufikiria watu wengine? Mbona hakujali hao watu wengine ambao labda walikuwa wanafanya kazi pale, labda ni mayatima, labda ni wafukara? Yeye hakujali. Hata fungu la 10 yeye hakujali. Alifikiria yake mwenyewe. Mungu na atusaidie tusiwe kama yule tajiri kwa mali, lakini maskini kwa roho. Twende mstari wa 20. Tunaona yule tajiri akiambiwaje na Mungu. Hapa katika mstari wa 20 ndio tunaona mwenye hiyo mali sahihi sasa akiongea. Tajiri alifikiria mali ni yake, lakini hapa tunapata ujumbe ya mwenye mali sahihi. Huu ujumbe anaambiwa, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Na mbona Mungu akamuita mpumbavu na ni tajiri? Kwa nini amuite mpumbavu? Maybe kwa machache inaweza kuwa ilifanya amuite mpumbavu ni kuwa alijiwaza tu peke yake, yani hana madhumuni ya mtu mwingine, ameweka Mungu kando, anaona ni kwa bidii yake, ndiposa anaambia nafsi yake itulie, inywe na ifurahi. Alisahau mwenye nafsi yake ni nani, na pia hakuwa na mahusiano mema na Mungu. Mpumbavu wewe. Hivyo ndivyo aliitwa. Hakuwa na mahusiano na Mungu. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Usiku huo Mungu akakuja akamwambia, wanataka roho yako. Mali ni yake akifikiria, lakini nafsi ya mwenye hiyo mali iko na mwenyewe, na mwenyewe ni Mungu. Masomo ni yangu, bidii ni yangu, kujuana na watu ni yangu, lakini hiyo nafsi ya kufanya masomo, hiyo nafsi ya kujuana na watu, sina urithi hata kidogo wake, manake mwenyewe ni Mungu, na akitaka kuichukua wakati wowote siwezi zuia. Na sisi tunakuwaje? Ni mara ngapi umesema ati labda ukipata deal mzuri, ama ukipandishwa cheo kazini, ama ukipata kazi na hukuwa na kazi, mara mingi tunawaza aje? Tunawaza nitahama nyumba, ama nitanunua baiskeli mpya, ama Nitabadilisha hili gari langu, ama nitafanya hivi na hivi, nitaenda wapi, nitaenda likizo wapi, nifanye hili. Na sana mara mingi huwa tunatenga Mungu kabisa. Na hata kama kuna kitu tutafanya ya injili ama ya kazi ya Mungu, mara mingi huwa ni pale mwisho. Pale mwisho. Tunaweza fikiria sisi si tajiri. Tunaweza fikiria sisi si wale huyu alivuna. Lakini uko hai leo. Uko na familia, uko na rafiki, umevaa, unakula, wewe ni tajiri. Na hii utajiri wako utavuja gara zako uongezee, ama utamsifu Bwana vile tulivyofunguliwa na Zaburi. Chochote ambacho uko nacho si yako, si yangu, ni ya Mungu. Yoyote ile, watoto, bibi, bwana, marafiki, wote, chochote si yetu. Hiyo yote ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Huyu tajiri, ile kitu ambayo inamsumbua si geni kwangu, kwako, hata kwa Mungu. Si jambo geni ama si tatizo geni ambalo linamsumbua. Manake tunaona alitumia tu ile mtindo ambao ilitumiwa na Hawa na Adamu pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Na Mtume Paul akanukuu haya katika kitabu cha Yohana wa kwanza, mlango wa pili 16 hadi 17. Na hii ndio ilisumbua huyu tajiri. Nitasoma kisha niturudi kwa tajiri. Akasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Huyu tajiri aliona kwa macho, akatazama, akaona mavuno yake ni mingi. Macho, pride of the lust of the eyes. Hiyo tamaa ya macho aliona akaona ni mingi. Namba 2, huyu tajiri akaona sasa ile ingine niambie mwili yake itulie, ile inywe, ifurahie. Lust of the flesh. Aliona mwili yake sasa imefanya nini? Imetosheka. Kwa hivyo itulie, ile inywe, ifurahie. Ya tatu, si sasa alimwambia umefanya kazi mingi sana. Alikuwa ameandika, Biblia inatuambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi unywe ufurahi. Si aliona sasa maisha ataishi. Hiyo nayo tunaita kiburi cha uzima. Yale yale tu tuliona pale kitabu cha Mwanzo. Biblia ama hii dunia, hakuna jambo geni ambalo litapata Mungu kwa ghafla. Ni yale yale tu. Tuwe na millennial, tuwe na Gen Z, tuwe na Alpha, hata wakuje wengine sijui kama tunaita X, hata wakuje nani, hakuna kitu itashika mtu kwa ghafla. Yote iko kwa Biblia. Na hilo ndivyo tunafaa tujikinge. Tusikuwe kama huyu tajiri. Tusikuwe kama huyu tajiri hata kidogo. Manake ile onyo ambalo tuko nalo hapa, na ndiyo mada ya hili somo, ni kuwa tujihadhari, ni onyo dhidi ya kuzingatia utajiri wa mali tukasahau uhusiano mwema na Mungu. Hiyo ndio mada kuu, na iko mstari wa 15. Tusiwe wenye mali hapa duniani, lakini uhusiano wetu na Mungu haupo. Na hii ndilo kosa kubwa la utajiri. Hapa ndio alikosea. Sasa basi huyu tajiri angegawa hii mali Na apatiane huko na afanye hii, tuone akipatia watu wengine, basi angerithi uzima wa milele? Hapana, sidhani angeurithi. Na hapo ndipo Yesu Kristo anakuja. Na ndio maana ilikuwa somo kwa huyu kijana kwamba uzima wa milele, uzima wa mtu haumo katika mali yake, haumo katika akiba ya hapa duniani. Hapana, umo katika mahusiano mema na Mungu, umo katika kuweka utajiri wetu na Mungu. Huu utajiri tutaiweka aje? Ni kwa bidii yetu? Hapana. Ni kwa hekima yetu? Hapana. Tunaambiwa katika kitabu cha Tito 3 mstari wa 5 kwamba alituokoa si kwa sababu ya matendo mema ya haki tuliyoyatenda, bali kwa sababu ya huruma yake. Na hapo ndipo uwe na mali gani, uwe na urithi gani, uwe na nini, mpaka unyenyekee kwa ule mzigo ambao Mungu alituondolea, akauwekelea Yesu Kristo, akaenda nayo pale msalabani. Unyenyekee hapo, uitikie na uamini. Hapo unakuwa tajiri wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndilo huyu tajiri alikosa. Hapa duniani alikuwa na mali, alikuwa na akiba, alikuwa na kila kitu. Lakini tufunge kwa mstari wa 21. Inasema hivi: ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Wapendwa, tusiwe kama huyu tajiri hapa duniani, lakini mbinguni ni mtu maskini hohehahe. Tusiwe hivyo. Eli na Mungu atusaidie. Ati kwa nafsi zetu na chochote tulicho nayo, mwenyewe tujue ni nani? Ni Mungu. Tunafaa kuwekeza mbinguni kuliko hapa chini. Na tujiulize, fedha zetu, mali yetu itaenda wapi? Huyu tajiri aliambiwa leta nafsi yako, mali yake ilienda wapi? Hebu na tukae kwenye huo uhusiano mwema na Mungu kupitia Yesu Kristo, na kufanya kazi na kutaka mali yetu ambayo tuko nayo ifanye kazi ya Mungu kwa utukufu wake. Bwana asifiwe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Amina.